Mfalme wa muziki wa Bongo Flava na Alikiba ameachia wimbo wake rasmi tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2026 ambao amemshirikisha na Mbosso kwenye wimbo huo ambao unaitwa Buju. Alikiba amemshirikisha Mbosso, na miongoni mwa vitu ambavyo vimewavutia watu wengi ni jinsi ambavyo Alikiba ameonekana kuheshimu kile ambacho Mbosso amekifanya, kwa sababu wimbo huo uliweka rekodi kwa maana ya uliachiwa saa 6 usiku, na baada ya kuachiwa tu ndani ya dakika 10 wimbo huu wa Buju wa mfalme wa Bongo Flava Alikiba ulishika na ambao amemshirikisha Mbosso ulikamata nafasi ya kwanza kwenye trend za platform ya Audiomack, jambo ambalo lilionekana kuonesha ni kwa kiasi gani ambavyo wimbo huu umepokelewa kwa kasi kubwa na sana. Mbali na hivyo, Alikiba ameonyesha kunyoshea mikono verse ya Mbosso maarufu kama Kirungi. Pia Alikiba kupitia Insta story yake ameweka verse ya Mbosso na kuandika "Umeua sana Kirungi." Alafu Mbosso naye hakuwa na mstari wa nyuma, yeye pia akaja kumshukuru pia kupitia Insta story yake. Mbosso ameandika "Shukrani sana kaka, asante kwa kuniamini." Hii inaonyesha kwamba huu ni ushirikiano wa hawa wasanii wawili ambao kila mmoja ana historia yake kwenye game na amekuwa akifanya na kitu cha tofauti ambacho kimekuwa kikileta ladha na upekee kulingana na staili ambazo hawa wasanii wawili wamekuwa nao. Sasa wimbo huu umetayarishwa na S2Kizzy na wadau, mashabiki na wachambuzi. Baada ya wimbo huu kutoka, wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusiana na wimbo mpya wa Alikiba pamoja na Mbosso, na huku wengi wakitoa maoni kwa kusema kuwa na producer S2Kizzy amekuwa akitumia biti la aina moja kwenye nyimbo kadhaa. Ukisikiliza wimbo huo wa Alikiba unaitwa Buju, una sound zile za wimbo wa Whozu ambao alimshirikisha Alikiba unaitwa Gere, alafu kuna pia sound zile za kwenye wimbo wa Mbosso unaitwa Over. Sasa baada ya maneno kuwa mengi sana, mtayarishaji huyo S2Kizzy kupitia posti moja aliyozungumzia swala hilo, yeye bwana ameacha comment yake na kusema kuwa "Enjoy Afro mwambao, zote production zangu, zote sound zangu", kitu ambacho kama amekuja kuzima yale maneno ambayo alikuwa anazungumzwa mtandaoni kuhusiana na S2Kizzy kurudia beat na watu wengi wakisema kwamba producer hana na ubunifu, vitu kama hivyo. So maneno yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na jinsi ambavyo S2Kizzy ameonekana kurudia, lakini wimbo ni huo hapo mkali umetoka, unafanya poa sana, na video yake imeachiwa rasmi tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2026 saa 4 asubuhi. Kwa hiyo uko pale YouTube ya kwake Alikiba na unaendelea kufanya vizuri. In case umemiss, unaweza ukacheki pale ukaenjoy good music.